Bwana wewe tunakuinua, tunakutukuza.
Au nom de Jésus.
Wewe ndiwe Mungu wa ajabu.
Nous te bénissons, Seigneur.
Wewe ndiwe Mungu wa ajabu.
Toi qui règnes à jamais, au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Merci, Seigneur Jésus-Christ.
Amen.
Amen. Amen.
Chukua neno la Mungu tukiwa tumesimama na tulisome. Ukiwa umekuja kwenye ibada, ibada haifanywi na wale walio madhabahuni. Ibada inafanyika na wale wote walio kwenye ibada. Haleluya. Ibada haifanywi wengine wakiwa wamekaa, wengine wakiwa wanakuwa, yani wanaangalia tu. Tunakuja kufanyia Mungu ibada. Mimi na wewe tunakuja kufanya ibada kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ni mhusika katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kwenye ibada wewe ni mhusika. Kwa hiyo tunafanya ibada mimi na wewe. Tunamfanyia Mungu ibada. Hakuna mwingine ataangalia, hapana. Sote tunaenda mbele za Mungu. Kama ni kuomba tunaomba, kama ni kusifu tunasifu, kama ni kuimba tunaimba, kama ni kupiga magoti tunapiga magoti, kama ni mikono tunamuinua kwa mikono. Kwa hiyo ibada tunaifanya sote pamoja. Hii ndio ibada. Hii ndio ibada. Na tunapofanya ibada hivyo, unaona Mungu analiachilia neema yake katika wale waliofanya ibada. Twende katika Luka mlango wa 15 na mstari wake ule wa 12. Leo Mungu atahudumia watu kwa njia isiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Hata wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye MERVN TV, na wale wanaotufuata kwenye Rebe TV na kwenye Consolation TV na katika vyombo vingine vya mitandao, leo Bwana atakwenda kukubariki katika jina la Yesu. Ninaamini maisha yako yatabaki pale pale. Bwana anakwenda kukutoa mahali na kukupandisha hatua nyingine katika neema yake kwa jina la Yesu. Kwa sababu jina la Yesu liko pamoja nasi, tutabadilishwa katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itakuangalia katika ibada hii, maana Yesu Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele. Haleluya! Shangilia Bwana kama unaamini. Iko neema leo, kuna uwezo leo, kuna nguvu ya Bwana leo itakayokuhudumia. Haijalishi huzuni uliyokuja nazo, haijalishi mizigo uliyokuja nazo, Yesu mbeba mizigo yuko hapa. Ibada hii iko hapa. Yesu atakusaidia. Ondoa huzuni ulizokuja nazo, ondoa hofu ulizokuja nazo. Uko mbele za Mungu, jisikie huru. Wewe sio mtumwa wa mtu. Haleluya. Ambia jirani wako, wewe sio mtumwa wa mtu ili uabudu ukiwa na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi ukiwa kwenye ibada, kwa sababu wewe umezaliwa, wewe sio mtumwa. Wewe siwe mtumwa wa watu. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Katika Luka mlango wake ule wa 15 na mstari wa 12, neno la Mungu linasema, yule mdogo akamwambia baba yake, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya washerati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu ikaingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa makanda Waliokula wale nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na juu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumwa wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia baba yake, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia watumishi wake, lileteni upesi lile vazi lililo bora, mkamvike, mtieni pia mpete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Mupe Bwana makofi. Haleluya. Shangilia Jehova. Amen. Nataka niongee juu ya nguvu ya toba. Juu ya nguvu ya toba. Nguvu ya toba, mtoto anapoomba toba. Nguvu ya toba. Tulianzia kwenye kitabu ya Waefeso mlango wa 6 na mstari wake ule wa kwanza, na hii ni sehemu yetu ya pili katika ujumbe huu. Ndio tunakuta hapa kijana moja ambaye akainuka na kuongea na baba yake, nipe sehemu yangu ya mali inayoniangukia, nipe sehemu yangu, nipe sehemu yangu. Akapambana, akapambana. Baba yake akaamua, kwa sababu fuyo na vita ni kubwa, akampatia na akampatia, akaondoka. Alipompatia akakusanya yote aliyopewa na baba na akaondoka, akasema sitaki kuishi hapa, sitaki kuishi hapa, nina uwezo wa kuishi popote. Akachukua mali yote na kaenda, akajiongoza jinsi alivyotaka, akajiongoza jinsi alivyotaka, akajiongoza kama alivyotaka, na akaenda mbali na baba yake, akachukua yale mali akaenda, kwa sababu amefanikiwa. Amefanikiwa, alifanya vita na baba, na baba akaona kwamba hapa nisilipuliwe, hapa nisipigwe, hapa makofi, wacha nimpatie. Akampatia. Lakini kwa undani baba yake alikuwa anamfahamu. Haleluya. Baba yake alikuwa anamfahamu. Lakini huyu kijana bado hakujifahamu, hakujua kwamba yeye ni mtoto. Yaliwaza ana nguvu ya kuishi peke yake, ya kuishi bila mashauri ya baba, ya kuishi bila maelekeo ya baba. Alijua amekuwa, alijua ana uwezo wa kuishi peke yake. Akaona kwamba hana tena nafasi ya kusikiliza baba na mama yake. Kwa hiyo akasema nipatie niende niondoke.
Kwa nini kunichelewesha hapa? Nipatie sehemu. Na akapata, akapewa sehemu, akaondoka, akafanikiwa, akaondoka kule, akaenda, hana mshauri. Shamekataa mashauri ya baba, shamekataa mashauri ya mama, huku anajishauria mwenyewe. Biblia inasema kuna njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni njema, lakini mwisho wa ile njia itapeleka kwenye mauti. Haleluya! Kuna njia ukiiona katika macho yako wewe kama kijana unaona ni njema, lakini kumbe mwisho wake itakupeleka katika hasara. Ni vizuri uwasikilize waliotangulia kuzaliwa. Ni vizuri uwasikilize waliotangulia kuzaliwa. Ni vizuri uwasikilize wale ambao walikuzaa. Ni vizuri uwasikilize wale walio na umri kama baba yako, kama mama yako, wanaweza kukupa mwelekeo itakayokuokoa na mauti. Sio kila kitu unachokiona ni chema ni chema. Vitu vingine vinapakaliwa tu, lakini ndani ukiingia kwa undani ndipo utaona hasara. Kwa hiyo huyu akaondoka kaenda na akajiongoza kama alivyotaka. Kwa hiyo hana mshauri, akaenda. Kumbuka mtumishi wa Mungu Samson, ukienda katika Waamuzi mlango wake ule wa, ukienda katika Waamuzi mlango wa 14 mstari wa kwanza, utaona hapa kitu cha ajabu ambacho Samsoni aliweza kufanya. Katika Waamuzi mlango wake wa 14 na mstari wake wa kwanza utaona kitu hapa. Ukianzia mstari wake ule wa pili inasema, kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake akisema, nimemwona mwanamke huko Timna, mojawapo wa binti za Wafilisti, basi munipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata moja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akawaambia baba yake na mama yake, Samsoni akawaambia baba yake na mama yake, munipatie huyo kwa maana ninampenda sana. Munipatie huyo, nampenda sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Munipatie huyo kwa sababu nampenda sana. Wakamuuliza Samsoni, mtoto yetu, je, katika Israeli hauone mwanamke? Hata katika kabila hizi zote 12, hata kwenye jamaa yetu ya Wadani hauone hata mtu ambao unaweza kuoa? Akawaambia hapana, nimemwona. Wakamwambia wale Wafilisti hawatahiriwi, hawana agano na Mungu. Kwa nini unaenda kuoa kwa Wafilisti? Akasema mnipatie huyo, nimempenda. Sheria ya Musa iliongea. Sheria ilisema msioe kwa Wafilisti kwa sababu watakuwa ni mitego kwenu. Lakini Samsoni akalivunja neno. Wazazi wakajaribu kumwambia, mtoto yetu, hauone katikati ya ndugu zako mtu ambao unaweza kuoa? Ila Mfilisti, unafikiri Mfilisti atakuwa na uwezo gani kwa huduma ulio nayo? Atakuwa na nguvu kwa huduma gani ulio nayo? Hapana, nimempenda, mnipatie yeye. Sasa wakaona kwamba mtoto amesha kuwa na mshimamo, wakaona kwamba acha, ndio akaoa.
Amen. Lakini angalia kilichompata. Na ndoa haikukua. Samsoni ni mtu ambaye alikufa bila hata mtoto. Bila hata mtoto. Kwa sababu ya nini? Kila alipenda wanawake wa Kifilisti. Mwanamke wa kwanza huyo alikuwa Mfilistini, ndoa haikukua. Mwanamke wa pili alikuwa katika mji wa Gaza, naye ndoa haikukua. Mwanamke wa pili ndiye alikuwa katika bonde la Soreki, anaitwa Delila, na huyu ndiye alisababisha mauti yake. Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuongezeka, zipate kuwa nyingi na upate heri katika nchi Mungu aliyokuwa amekupatia. Waheshimu baba na mama yako. Angalia Samsoni aliyekataa. Hata ndoa ile ya kwanza ilikuwa haina maana, hata ndoa ya pili ikashindikana, hata ndoa ya tatu ikamua. Ikamua. Alikuwa ni shujaa, alikuwa na uwezo wa kupiga nchi nzima peke yake, lakini angalia alivyokufa kwa mkono ya Wafilisti. Wazazi walijaribu kumuonya. Ndio hiyo maisha ya watu wengi. Wazazi wanajaribu kuongea, unasema ninyi wazazi mliishi wakati hakuna mitandao, mliishi wakati hakuna mitandao, mliishi hakukua simu, mliishi wakati ambapo simu hazikukua. Kwa hiyo ninyi mlichelewa. Kwa hiyo wazazi wanakuwa hawana uwezo wa kusema mbele ya kizazi cha mtandao, mbele ya kizazi cha mitandao hiki. Wazazi hawana neno. Mzazi anaongea naye akifanya WhatsApp, unasemaje mama? Anafanya vitu pale. Unasemaje mama? Anasema ungeenda kwenye maji, ungeenda tushotea maji. Unasemaje mama? Anaangalia vitu pale kwenye simu. Sasa unaona kwamba mama mzazi anamwambia utatupikia hata angalau sombe. Unaona nawaka moto, vyakula vinawaka moto kwa sababu ya kizazi cha mtandao. Leo wazazi wanajikuta hawana la kuongea mbele ya kizazi hiki, hawana shauri tena mbele ya kizazi hiki. Mitandao ndio imegeuka kuwa maongozi, kuwa ndio inaadibisha watu, wakati ambapo watu sasa asilimia zimeharibika kupitia mitandao. Watu wasikilize tena wazazi wao. Katika Mathayo 15 mstari wa 4 anasema, mmesikia neno la Mungu likisema, yeye atukanaye baba yake na mama yake kufa na afe. Anasema lakini ninyi mnasema hapana, mumetangua neno, mumeliharibu neno kwa mapokeo yenu. Lakini lile neno liko pale, kufa na afe. Kwa nini watu wanakufa katika miaka ya chini? Kwa nini Samsoni alishindwa ndoa? Alishindwa kwenye swala la ndoa wakati ana upako wa Mungu, wakati ana mafuta ya kimungu, wakati ana nguvu za ajabu, lakini zikashindwa kumtetea. Alikosa mashauri ya watu wengine, alijiongoza katika upako aliopewa na Mungu, akajiongoza. Wanamwambia, je, hauone katika ndugu zako mwanamke unaweza ukaoa? Hapana, hapana, hapana. Yaani anaona kama unampotezea wakati. Unaongea naye iko napiga mguu chini. Ungeenda kumaji. Na hizi nywele ni haribu. Hizi nywele ni haribu. Mgongo ya nani? Vile vimepita na wakati mama. Unaona kwamba unaweza usishangae ukiwa na watoto karibu 10 au karibu 5 kwenye nyumba, lakini nyumba inakosa maji ya kunywa kwa sababu hakuna naye kwenda kwenye kisima. Lakini wote wanataka ndoa. Wanasahau ya kwamba hata mke wa Isaka alipata mume kwenye kisima. Wanataka waukutane pale nyumbani pale.
Utachelewa. Haleluya. Biblia inasema Rebeka alikuwa anakwenda kushota maji kwa ajili ya familia, kwa ajili ya wazazi wake na familia. Na hapo akakutana muujiza wa ndoa yake ya Isaka. Amen. Kwa namna nyingine Rebeka alikuwa na watii wazazi wake, anakwenda kushota maji, anaweka mtungi kwenye mgongo wake na anachukua maji na anawapelekea wazazi wake, na wanakunywa, wanafurahia mtoto waliyemzaa, wanashukuru na wanambariki. Na wanambariki. Wanashukuru, wanambariki. Na ndio kuona kwamba alikuwa anaheshimu watu wote walio na umri kama baba yake. Neno la Mungu linasema alipoona mtumishi wa Ibrahimu amekaa pembeni ya kisima, amekaa na ngamia, amekaa na punda, huyu dada bila kuambiwa akajua ya kwamba hakika huyu baba ana kiu, acha nimpatie maji apate kunywa. Akamletea maji. Alipomletea maji akaona pia na ngamia nazo zinaona kiu, nazo akaziletea maji bila kuambiwa, bila kuambiwa, na ishara ya ndoa ikatokea katika jina la Yesu. Wako wapi kizazi chetu ambacho kitakutana na miujiza, ambacho kitakutana na neema? Kizazi hiki ambacho ni cha mtandao hakitaki kuambiwa, akakutana na ndoa. Wewe unataka ukutane na ndoa kirahisi tu, hutaki hata kwenda kwa soko. Anasema hapana, mema usikuwa unanituma, nishakuwa mtu mkubwa. Hata una ndevu, wewe ni mtoto mbele ya wazazi. Hata wewe ni mrembo, wewe ni mtoto umezaliwa. Hata wewe ni wa aina gani, wewe ni mtoto mbele ya wazazi. Sasa hapa ndiko watu wengi wanajiuliza, kwa nini maisha yangu haina baraka? Kwa nini maisha yangu haina mlango? Haina mlango, haina kitu. Nikijaribu kuenda kule nashindwa, nikijaribu kuenda hapa nashindwa. Lakini mwenzako alienda kwenye kisima akakutana na ndoa ya milioneri, akakutana na ndoa ya tajiri mkubwa duniani, kwa kwenda shotea jamaa maji ya kunywa, akakutana na ndoa. Tofauti na wewe, kwenda shota maji kwa wazazi ni shida. Hupate hata mwanamke katika ndugu zako. Anasema hapana, munioe yule. Wanamwambia hawatahiriwe wale watu, nimempenda. Yaani wazazi hawana uwezo wa kubadilisha msimamo ya mtoto. Na hapa ndiko hatari kubwa. Yaani unakuta mtoto anataka ajiongoze, amezali, ana wazazi lakini anataka ajiongoze, apeleke wazazi sawa na mawazo yake. Hapana, haiende hivi kaka, haiende hivi dada. Huwezi kuongoza wazazi, huwezi kuongoza wazazi. Haleluya. Hata kama ulisoma hawakusoma, unawabeba juu juu, unawabeba juu juu, yani hawana la kuongea mbele yako. Kumbuka kule uliko wameshapita, kule ambako uliko wamepita kabisa. Kufika umri wako pale wamefanya kazi, unahitaji kuwaheshimu katika jina la Yesu. Ndio nasikia anasema ili siku zenu ziongezeke, ili muishi baraka, ili muishi neema, ili muishi ukweli wa maisha, basi heshimu baba na mama, na kila asiyemheshimu kufa na afe. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao tayari wamekufa, tayari wamekufa. Wewe soma katika Luka, huyu anasema baba nipatie mali, baba nipatie mali, akampa. Lakini neno la Mungu linasema akajikuta mbele, akajikuta kila pamoja na nguruwe.
Akajikuta akiwa pahali pabaya, kwa sababu alitoka kwenye nyumba yao, alitoka kwenye mashauri ya baba, alitoka kwenye mashauri ya mama, anajikuta mbele ya nguruwe. Wengi wetu wanajikuta wanalisha nguruwe kwenye shamba la nguruwe. Nguruwe ilikuwa inamaanisha wapagano, watu wasiojua kupambanua kizuri na kibaya. Makafri ndio walikuwa wanaitwa nguruwe. Wakiongea nguruwe kwa Wayahudi manake ni kitusi. Alijikuta kwenye walaaniwa, alijikuta kwenye watu walio na laana. Wakati amebahatika kuzaliwa katika jamaa iliyo na baba na mama, jamaa yenye baraka. Lakini angalia mtoto anajikuta pale, ni kwa sababu alifanya vita na wazazi wake. Alifanya vita na wazazi wake. Ukienda katika Samueli wa pili utakutana Daudi alikuwa na watoto wawili mashujaa, alikuwa na Amnoni, alikuwa na Absalom. Absalom alikuwa na uwezo mkubwa. Neno la Mungu linaongea Absalom kwamba Absalom kuanzia kichwa mpaka miguu alikuwa mrembo kuliko wanawake wote katika nchi ya Israeli. Hata kama ni mwanaume alishinda wanaume na wanawake kwa uzuri, kuanzia kichwa mpaka miguu yake. Lakini angalia alivyokufa, kwa sababu alizarau baba, alizarau mama, alizarau baba. Neno la Mungu linasema kuna wakati akapambana na baba yake, akapiga kudeta na akakamata nchi, baba akakimbia. Biblia inasema baba yake alitembea miguu chini, akatosha viatu, akatembelea chini. Kwa hiyo laana kaingia kwa Absalom. Biblia inasema Daudi akapanda Mahanaimu akilia, akapanda Mahanaimu akilia, miguu chini, hakuna viatu, kwa sababu mtoto hakumpa muda wa kuvaa viatu, akamfuruta. Nchi yote ikawa nyuma ya Absalom. Baba akakimbia, akapanda na miguu, akaanza lishwa kama, akaanza ishi maisha ombaomba yeye kama mfalme. Ndipo akaenda kukutana na Barzilai. Barzilai anampa chakula kule wakati amekimbizwa na mtoto. Biblia inasema alipopanda Mahanaimu alipanda kilia na miguu yake haina viatu, na laani kashuka katika maisha ya Absalom. Laani kashuka kwenye maisha ya Absalom. Akafanya kosa la pili, akalala na wake ya baba yake, wanawake wa baba yake akalala nao hadharani kwenye gorofa, watu wakiona Israeli yote, ili watu wajue amechukia baba yake. Laani kaingia kwenye maisha yake. Akafanya kosa la tatu. Neno la Mungu linasema akamwambia baba, niitie Amnoni na wengine waje tusherekee sikukuu yetu ya kuzaliwa na ya kusherekea utajiri nilio nao. Akamshirikisha baba yake. Baba yake akafikiri kwamba ni kwa wema, kumbe amepanga kuua Amnoni. Akamuua katika ile karamu na akakimbia. Baada ya miaka karibu miwili hawakukutana na baba. Baba kalia kwa sababu ya kifo cha Amnoni. Laana zikaingia kwenye maisha ya Absalom. Sasa Absalom, pamoja na uzuri wote, pamoja na jina, pamoja na kupendwa, anashinda wanawake kwa nguvu, kwa uzuri, anashinda wanaume kwa uzuri, anashinda kila mtu kwa uzuri, na tayari amepiga kudeta, amekamata nchi. Lakini Biblia inasema alikutanwa kwenye kichaka, laani kampiga, akaninginia kwenye kichaka na akakufa. Wala kaburi lake halikuonekana, kwa sababu kaburi la aliye na laana halipaswi kuonekana. Kaburi lake halikuonekana mpaka leo, na akafa bila mtoto. Absalom press akafa. Kwa sababu ya nini? Alipambana na baba yake. Uliza mwenzako, unapambana na nani? Unapambana na nani?
Yaani unakuta mtu hataki kusikiliza, nishapenda, nishapenda, nishapenda. Wazazi wanajua huyu mtu hata kulinda, huyu mtu hafai, lakini kwa sababu wewe umeziona faida za macho yako, lakini wazazi wanajua, roho zao zinasema. Wazazi Mungu anawajua. Mungu anaweza kaongea nao, unawaambia munieleze ubaya, hawatajua ubaya, ila kengele ya roho zao imekataa, kwa sababu kuna connection yao na Mungu. Kwa hiyo unaona wanakataa bila sababu. Unauliza sababu, nasema mbona hamna sababu? Lakini wanasema roho zetu zina uchungu. Walimwambia Samsoni, hatufurahishwi, tafuta mwanamke Israeli kwa sababu hawa watahiriwa. Hapana, nishapenda. Wakasema nenda upende. Ndio akaenda. Wazazi wakamshindikiza asiende peke yake, lakini ndani yao walikataa. Angalia jinsi mambo ilivyoharibika. Mtoto wa pili wa Daudi alikuwa anaitwa Amnoni. Amnoni akawa na dhambi katika moyo wake, na akaona ile dhambi ili aitende ashirikishe baba. Wao unaona kwamba kalaani baba. Maandiko nasema laanie baba yake, taa yake itazimika katika giza kubwa. Akamwambia rafiki yake, akamwambia no, wewe ita baba yako akuje kuona, atakapokuja kuona umwambie akuitie Tamari, akuitie dada yako wa mama mwingine, ili aje amtazame, akuandalie mkate. Angalia baba, angalia mtoto akapanga dhambi yake na akaingiza baba ndani, akaingiza baba ndani ya dhambi yake. Baba kaita, baba ndiye aliita Tamari, baba ndiye aliita Tamari na mtoto ndiye akalala na Tamari. Kwa hiyo baba bila kujua akaitia mtoto Tamari. Laana kaingia kwenye Amnoni. Usishangae Sulemani aliye mtoto ya Betsheba ndiye anakamata kiti, kwa sababu wale ambao wangetawala walikuwa tayari wako na laana. Kwa hiyo usishangae ya kwamba mtoto mwingine ambaye hausanie ndiye atakula baraka kwenye nyumba ya baba, kwa sababu wale wengine hawaeleweki, wale wengine hawakamatiki, wale wengine hawachukuliki. Wao laana ziko juu yao. Usishangae wa mwisho anapata baraka, wala wa pili wala watatu, kwa sababu hao waliotangulia kuzaliwa walikataa Mungu wa Daudi, wakapigana na Daudi, wakapigana, wakasababisha Daudi aseme miaka ya mtu ni 70. Hapana, miaka ya mwanadamu ni 120. Lakini Daudi sababu ya kupigwa na watoto, ya kupigwa na watoto, akasema ni miaka 70. Za watoto walivuruga maisha yake. Angalia mtoto anamshirikisha dhambi. Wewe unafikiri pale kuna uzima? Ndio unaona Amnoni alikufa hana mke, akakufa. Absalom akakufa. Wengine wengi walikufa, watoto wa Daudi. Paka mtoto wa mwisho wa Betsheba ambaye alikuwa mke wa Uria ndiye akawa mfalme. Wote wa Adonia wote walikufa kwa sababu roho zao zilikuwa hazina, hawakupenda kusikia mashauri ya Daudi, ya baba yao, wakafa. Anasema yeye amlaanie babaye na mamaye, taa yake itazimika, kufa na afe. Katika Mathayo 14 mstari wa 4, kufa na afe. So unaona kwamba ndio nasikia katika Luka anasema baba alipomuona narudi akasema tusherekee, kwa sababu huyu alikuwa amekufa lakini amefuka, alikuwa amepotea lakini ameonekana. Kwa hiyo tusherekee, mulete ndama, mulete fete, mulete nyimbo, kwa sababu aliyekufa alipotoka akawa amekufa. Sasa unaona neno la Mungu linasema ameenda, anasema kwa sababu mtoto huyu alikuwa amekufa amefuka, alipotea ameonekana. Kwa hiyo tusherekee na tule na kunywa. Sasa hakukuwa. Biblia inasema alitoka ndani ya kaburi iko, lakini laana ilikuwa, laana ndio ilikuwa imemzika. Na wakati amerudi kwa baba ndio baraka imefuka, ndio amefuka tena, nyote na waka. Haleluya. Rudi kwa wazazi wako ili nyota iwake tena. Kitu alichokosewa Absalom Ni kutubu mbele ya baba yake. Kitu alichokosewa Amnoni ni kutubu mbele ya baba yake. Hawakupata nafasi ya kutubu, na wala walikuwa na kiburi. Hata Daudi alijionesha kwa Absalom kwamba anakasirika, lakini Absalom hakukuja nisamehe baba, hapana. Watu waliokwenda kwa Daudi anawazuia, msiende kwa baba, ni mbaya. Akaanza kuambia watu baba yake ni mbaya. Unajua njia ya kuendea kwa mfalme, Absalom akatafuta nafasi kwenye njia ya mfalme, akakaa pale. Watu wanakwenda kumuona mfalme, anawaambia mnaenda wapi? Tunaenda kuona mfalme. Daudi anasema hapana, bakia hapa, byako enda, vimekatwa, enda, usiende kwa Daudi, mbaya huyu. Kwa hiyo akaanza kuambia baba yake mbaya, watu wote, akachafua baba yake. Alipochafua baba yake hakuna kilichozaliwa, mwisho akafa. Sasa laana ikawa juu yake. Tuna watu wengi sasa, unakwenda kuoa mtu kama huyu, wala kuolewa na mtu kama huyu, mnapigwa. Mnapigwa. Sasa jiulize, unakwenda kuolewa na Amnoni wala unakwenda kuolewa na Absalom. Hauone kwamba neno la Mungu linasema hawala hakuzaa. Yaani hata kama alikuwa anahangaika, lakini hakuna mimba, hata mimba ya barabarani haikuingia kwenye maisha ya Absalom, hata mimba ya njiani. Akafa hana picha na kaburi haliko. Akafa kama mtu ambaye tu hakuishi, wakati alikuwa mzuri katika nchi nzima, na alikuwa akikata nywele ilikuwa nakuwa karamu, nchi yote ilikuwa najua pressure alikata nywele leo, watu walikuwa nakula na wanaipima ile nywele na wanaihusisha kwa kilo ya mfalme. Lakini angalia, anakufa bila kaburi mpaka leo. Bibi nasema alianguka kule kwenye msitu, wakamzika kwenye shimo kule, wala kaburi lake wala mfalme Daudi hakuliona. Hakuliona kaburi la mtoto. Kwa hiyo Daudi akazikwa na wengine, akazikwa na Solomon. Ndio unaweza kusema, basi kwa nini sasa Mungu naye aliweza kuleta Sulemani? Ndio mwenyewe alikuwa Bathsheba ni Maraka ndio anatawala. Wale wangetawala walikuwa hawako. Wacha kumlaumu Mungu. Naye mikaangukia Sulemani. Hata kama Sulemani hakujua kusema, alikuwa mdhaifu, lakini akawa mfalme kwa sababu wale wangetawala wamekufa na laana ya wazazi. Jinsi ya kufunguliwa kutoka laana ya wazazi na kupokea baraka kutoka mikono yao, njia mojawapo ni kutubu. Alipoamua katika roho yake akasema, nilipigana na baba, niende nimwambie baba nisamehe, pia niambie mbingu nisamehe, sistahili kuitwa mwana wake. Na hapo ndipo mlango ikafunguka. Haleluya! Wako wapi hapa? Wako wapi watakaorudi kwa wazazi wao na kushuka chini na kusema, mama, nilipinga maneno yako, nilipinga maneno yako, nilikutoa machozi, nahitaji Baba uniombee rehema, unibariki baba, unibariki mama. Wengine waliikosa wa Absalom, wewe lazima upate ile neema katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Hata kama ushangilie, neno limefika. Hata kama ushangilie, limefika. Leo tunashangaa kuwazika watoto na wazazi watazikwa na watu wa barabarani kwa sababu watoto wameshakufa. Tuende katika Lawi, kitabu cha Walawi mlango wake ule wa 20 mstari wa 9. Utaona kitu moja hapa. Katika kitabu cha Walawi mlango wake ule wa 20 na mstari wa 9, ona hapa kitu moja hapa.
Kwa maana kila mtu amlaanie baba yake na mama yake hakika atauawa. Amemlaani baba yake na mama yake, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Wala damu yake itakuwa juu ya mtu, itakuwa juu ya kichwa chake. Utawezaje kulaani mzazi? Na tuliwaambia kuna wazazi wa kiroho, kuna wazazi wa kimwili, kuna na wazazi wengine ambao ni wa umri ya baba yako. Kuna wazazi wengine ukikaa kwa shangazi, yeye ni mzazi wako. Usiseme hapana, nitatii tu aliyenizaa, nitatii. Kwani unafikiri kwamba aliyekuzaa amewekwa mpaka kupeleke mpaka kuolewa? Hapana, mpaka kuoa. Kuna wengine wanakuzaa lakini atakaye kulea ni mwingine. Ndivyo Mungu alivyopanga. Hata Daudi alitoka kwa nyumba ya Yese akaenda kwa Saulo kama mtoto na akaishi pale ili ajifunze maisha ya kifalme. Na neno la Mungu linasema baada ya siku nyingi Saulo akageuka adui ya Daudi, na Daudi akapata mlango ya kumuua Saulo, lakini Daudi akakataa kuua Saulo, akasema haiwezekane, nilikula kwa nyumba ya huyu, niliishi na huyu, ndiye alinifundisha, siwezi nikamuua. Alipata neema, alipata. Wengine wakamwambia ngoja tumuue kwa sababu huyu ndiye anakuvuruga. Daudi akasema hapana, akakata nguo yake akamuonyesha nguo. Na siku ile Saulo akasema wewe ni mwema. Na siku ile Saulo akaacha kutafuta Daudi, akajua kumbe Daudi hana nia ya kuniua. Watu wote walikuwa wameaminisha Saulo kwamba Daudi atakuwa, Daudi atakuwa. Kwa hiyo Saulo akajikuta anapambana na Daudi. Lakini Daudi alipokata nguo yake akamwambia, mtu anaweza akapata adui yake amwache. Angalia jinsi nguo yako ilivyo, na angalia, kaangalia kweli nimeikata kuonyesha kwamba sina nia ya kukua. Na siku ile Saulo akashangaa, akasema mimi ningekupata Daudi ningekuwa, lakini nimeshangaa unanipata unashindwa kuniua. Kwa hiyo Daudi akakimbia na Saulo akarudi. Akasema wewe ni mwema na utawala wako utakuwa na baraka, na watu walio na wewe watabarikiwa, na kila atakaye kulaani laani itarudia kwake. Mimi ni mubaya, wewe ni mwema machoni pa Bwana. Akambariki. Utapata neno hili wapi? Mlipata tu maneno ya laana tu. Ndio maandiko ilikuwa nasema wala watu kulala, usilale na mtu wa umri ya baba yako. Lakini angalia kizazi hiki kinaita watu wa umri wa baba yao kwamba baby. Angalia hii laana zinavyokuwa juu ya watu. Baby, baby, mtu aliye na ndevu, mtu aliye na hivi, wewe unamuita baby kwa sababu tu ya kupangawa na mapepo. Ukija mbele ya mtu mkubwa lazima utetemeke, kuja na adabu. Unashindwa kutafuta wabiana kule, wao unakuja kwenye watu ambao wameenda umri ili tu upate laana. Roho ya mikoshi tu inakupeleka, inafunga macho yako uone kama wazee ni mabebi. Hakuna mabebi hapa. Ndio unaona kwamba watu kizazi hiki, mtu wa umri wa baba yake anasema bebi. Ona laana jinsi zinavyokuwa zinatafuna watu. Shetani tu roho ya makosa inakupeleka kule, roho ya makosa. Na baadaye ukisha kulala naye, angalia jinsi maisha yako yalivyokuwa na laana. Unatafuta mlango, haiko, taa ilizimika, hauna taa, hauna kibali, hauna neema, hauna upenyo, hauna kwa kupita, kwa sababu kosa ulilolifanya limekugharimu maisha, limekugharimu maisha dada, limekugharimu maisha kaka. Unafunga na kuomba, hakuna kitakachosaliwa, maombi yako itakufa. Baba.
Niokoa, unafunga siku 7, unaongeza nyingine, unaongeza nyingine, unaongeza nyingine, unatolewa unabii. Ndio unabii na bara inashindwa kukamata kwa sababu kuna kosa ulilolifanya. Huyu akasema nitageuka, nitarudi kwa baba, nitamwambia baba, unisamehe, nimekosa mbele yako, nimekosa mbele yako na mbele za Mungu, sistahili kuitwa mwana wako. Lakini kuna wengine anazaa nje, analetea mama, anaenda tena anazaa nje, wakati ana mimba anakuwa pale mpole, akizaa mtoto anakuwa na miaka miwili tatu, tena anaenda, wanamwambia tena tena tena. Lakini unaona laana. Imeandikwa tupate baraka kwa wazazi, lakini angalia wengi wetu wamepata laana. Haleluya. Ingine sio dhambi ya Adamu, lakini ingine ni laana tumepata kutokusikia. Wanakuambia mtoto yangu tulia, tulia hapa. Watu wanasema wanakupenda, wanakudanganya. Tamaa haiko upendo. Hapana, hajaniambia ananipenda sana, niko kama malaika. Hapana, anakudanganya. Hiyo ni kampeni. Hiyo ni kampeni. Halafu unakuta mtu anavunja mabega kwa sababu amemwambia ni malaika. Hautakuwa kama malaika na hauko malaika. Hizi ni mbwembwembwe tu za kutafuta kuingiza laana kwenye maisha yako. Wako wapi wanaonifuata, wanaoelewa neno hili, hata walio kwenye mtandao? Hizi ni mbwembwembwe. Hizi ni mbwembwembwe tu, hazina misingi yoyote. Hizi ni tamaa, sio upendo. Tofautisha upendo na tamaa. Utapendaje wewe? Sisi wengine tumekupa, tumekomaa. Tii wazazi wako. Sisi tumekupenda tu kwa sababu umefika mbele yetu, umevaa, umepakala. Kwa hiyo tumekupa, tumekuwa mtu mzima. Lakini hawa walioona ukitambala, walioona ukipona hatari za utoto, watii. Sisi tumekupata una akili tayari. Sisi tumekupata tayari umejua kujivika. Sisi tumekupata umejua kujipambanua. Lakini hawa waliokubeba kwenye mavumbi, waliokubeba kwenye tumbo, hawa waliokutafutia vyakula, waliokutafutia mavazi, tii wazazi wako dada, tii wazazi wako kaka, ili siku zako ziwe nyingi na upate heri katika dunia na ukae siku nyingi katika nchi Mungu aliyokupa. Sasa neno hili tulikuwa nalifundisha watoto wa Ekodime wa Sunday school, alafu tunawaza kama ni maneno yao. Hii ni mafundisho ya watu walioolewa na waliooa na watu walio na wajukuu. Mbele ya mzazi wewe ni mtoto. Tukapoteza maneno ya msingi, tukayaongelea kwa hawa wasiojua kujua, wasiojua kujipambanua. Hata unaelezea timu zazi, timu zazi. Afadhali ninyi ambao mmekomaa, mumejua uchungu wa mzazi. Haya mafundisho yanahitajika kwa wale ambao wamezaa naye amejua, kumbe wazazi wangu walifanya kazi. Hizi ujasiri za kwenda kusengenya watu, kusengenya waboper, wabelmer, za kusengenya wazazi wenu, mama naye, baba naye, una nini wewe unayeongea baba naye? Wewe unajua hata mama yako usimsikilize akiongea baba yako mbele yako, unamwambia mama, hapana, usilete laana kwangu. Tupige story mtoto wangu, baba yako naye, mama, funga mdomo. Unaniingizia hapa vitu kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Haleluya.
Ukisikiliza mama yako atakuambukiza. Ukisikiliza mama yako atakuambukiza. Ukisikiliza baba yako anakuambia mama yako iko na kiburi ni mwambie baba hapana, sitaki kusikiliza, nataka nisikilize kwenu baraka na maonyo. Lakini maneno ya mama siingie ndani, maneno ya baba usiongee kwangu, kwa sababu hayanihusu. Najua tu walinizaa wakanilea, basi nimekomaa. Lakini wewe una ujasiri sana. Unajua wewe ni kizazi cha siku hizi, kizazi cha WhatsApp, kizazi cha mitandao, kizazi cha mega, kizazi kile cha Facebook, kizazi cha mashuti. Alafu mama yako naye hajui shuti ni nini. Sasa unaona kwamba mama anakuwa kama amechelewa. Mama anasema dada utaenda kumwaya, anasema pana, nitaenda kamata shuti. Shuti ni nini mama? Shuti wewe tukaa mama, acha hiyo. Kipindi cha kubeba mai kumgongo kimeshapita. Kipindi cha kubeba mai kukichwa kimeshapita. Kubeba kuni kumgongo kinaisha mama, wacha kunivunja nisifike kwangu nimevunjika. Nisifike kwangu nimevunjika mgongo. Mama anaenda beba tena kuni na analeta na pika chakula na unakula. Chakula ilikuwa kitamu mama, mama. Oh. Sasa unaenda kuchukua lile libaba, unasema nimepata mwanamke, kumbe umepata mtu aliye na laana, kumbe umepata mtu aliyelaaniwa na wazazi wake. Kila mipango uliyofanya na kwama. Unajiuliza, unaingia kwenye kufunga na kuomba, shida liko pale pale. Unaingia, hajajitambua. Alipojitambua akasema nitarudi kwa baba. Tuna watu hawajajitambua, wadada hawajajitambua, tuna wamama hawajajitambua. Alipojitambua akasema nitarudi kwa baba, kwa miguu yangu iliyotoka pale tena nitaipeleka pale niombe rehema. Wako wapi hapa? Ile ile miguu peleka kwa baba, umwambie akurehemu. Ile ile miguu peleka kwa mama. Alipojitambua akarudi. Wewe unajitambua unasema baba ni rehemu, nenda kwa baba. Laana zingine kama wazazi wako wamekufa tutakuondolea. Haleluya. Zitaondoka kwa mzazi wa kiroho. Kama wazazi wamekufa tutaziondoa, kwa sababu tunasimama kwa niaba ya mzazi wako. Lakini yuko hai, nenda. Nenda ukanyenyekee kwake upate rehema. Haleluya. Sasa unaona wale, mimi nitafunga tena ili nifungue njia zangu, nitafunga. Dada, mwisho utasema Mungu hajibu, kwa sababu unamtafuta kwa njia moja. Huyu hata anasema kule, baba nisamee, mbingu nisamee, atabaki kwenye nguruwe tu. Aamue kwenda kwa baba, atoke kwenye nguruwe, atoke kwenye hao washauri, kwenye vikao vya wapagano, wale wanaokufundisha kutukana baba, kutukana mama. Toka kwenye zile nguruwe, rudia kwa baba aliyekuzaa. Mwambie ni rehemu baba, nimekoma, nimepigwa baba, kila nilichobeba kimeisha. Angalia namna kile ulichobeba kwa baba kimeisha, hakuna kingine. Dunia imekuacha, imekuacha wazi. Unajua dunia ikimaliza kukutumia inakuacha kama muropwe, roundabout. Sasa unakosa upite wapi? Ndio unasikia wanasema habari zikafikia wa jamaa ya Samsoni kwamba ndugu yenu amekufa katika hekalu la Wafilisti, muende mchukue maiti yake. Ndio wakaja wakachukua maiti yake wakaenda muzika kwenye shamba la wafu la Manoa. Kwa nini angezikwa kwa Wafilisti? Lakini wanaleta maiti wanamzika kwenye shamba la Manoa, wakamrudisha nyumbani. Nani ananielewa hapa? Haleluya. Ukiachia, ukiwa na watoto watano nne kwenye nyumba na waachia viazi kwamba mtamenya, mtafanya hivi, Wote wanapambana pale. Oh, mimi hapana, mimi hapana, sitachafua kucha, sitachafua kucha, sitachafua kucha. Tuna kizazi sitachafua kucha. Sasa unakuta mama anatoka kule, viazi ndio vinatokota. Nilikuambia hapa, mama shachoka, anatoa maneno ya laana. Nyie hapa mtaonaka ndani ya maisha, mtaonaka na nyie ni wazazi, na nyie mtazalaka na waombea ndoa, lakini amesema kwa hasira ya laana, sio kwa mema. Na nyie mtaonaka hii nimeona. Nimeenda shambani kwa ajili yenu, nikawaambia mtashota maji nakosa maji ya kunywa. Mnaenda ikamata kwa jirani. Angalia baraka zinaenda kwa jirani. Yule mtoto alienda kwenye maji kwa jirani, kisha umeenda chukua ile maji kwake. Mama amekunywa, ameburudika, baraka zimevuka kwa jirani. Wewe uliyezaliwa pale umezikosa kwa sababu ya akili yako mbovu. Wewe unafikiri baraka zinatoka mbinguni. Baraka zote hazitoki mbinguni. Baba, baraka zako shusha, hazitoke, zinatoka kwa wazazi. Si mbinguni kuko baraka eh? Baraka zangu ziko kwa Bwana, ziko kwa Bwana. Mungu atatumia watu, hata kuolewa atatumia watu, hata kuoa atatumia watu. Vitu yote Mungu anapokujibu anatumia watu. Kwani umeona nani ameomba sana amefunga ndoa na malaika? Nani ameomba na kufunga sana akapewa duka na malaika? Wacha mchezo. Umewahi kuona walioomba sana? Angalia Elia alishusha moto kutoka mbinguni, lakini alikula kwenye nyumba ya mjane. Mungu kumjibu akampelekea mjane, akamjibu akatumia ile nani? Akatumia kunguru ili Elia naomba anashusha mbingu, lakini angalia anatumia kunguru ili imulishe Elia, anatumia kiumbe ili kijibu njaa ya Elia. Nacho kilipokosa akatumia hata kisima kilichotengenezwa na watu kikamnywesha Elia. Kilipokauka akamwambia kimbia usikufe hapo, kwenda Sarepta utakutana mama mjane, kula pale, usiharibu pale, usiharibu pale. Tuna watu akila kwako ataharibu. Kwa hiyo kupona yako, majibu yako iko ndani ya wanadamu. Mungu anapojibu, anapokujibu uliomba, lakini anakujibu ndani ya watu. Mimi ndoa yangu itatoka mbinguni. Mimi ndoa yangu itatoka mbinguni. Baraka za watoto wangu zitatoka mbinguni. Zitatoka mbinguni. Hawa watu hawafai. Hawa watu hawafai. Malaika hawana mwili, hawaoi. Kwa hiyo ona kwamba iko shida. Kuna watu wanachelewa kwa sababu hajatambua moyo wake, hayagundua. Alipotambua alizingatia, akaamua. Alipoangalia akasema, hiki kipigo nilicho nacho ni vita niliyofanya na baba. Nani ataelewa hapa? Hiki kiviko nilicho nacho, hii retare na hii maneno inatokana na vita tuliyofanya na baba juzi. Hata kama mmekuwa kama mna amani naye, ile vita tu iko. Unajua wazazi wanajua kusahau, nilimzaa tu. Twende hayo, twende ona hata wachukua, hata kama wametokea kwa njia hatukupenda, twende tu. Anahimiza baba twende, twende wasikuwe na tuwazia vibaya. Twende. Mimi wanakuya, wajukuu, wajukuu. Ni maneno ya mdomo, lakini ndani zile huzuni zile za kwanza bado ziko. Waliongea juu ya ndoa yako, waliongea juu ya kuolewa yako. Unahitaji kuwachukulia na kuwaambia, najua sikuelewa mlivyosema, lakini mnirehemu na mniambie neno moja tu, kwa sababu nimepigwa, sina kwa kupita. Haleluya. Lakini tuna watu wana kiburi tu, anajikaza kuishi na laana, anazoea, anasema maskini Lazaro aliishi kwa shida. Ana Ayubu, Ayubu, wewe sio Ayubu, nenda kwa wazazi wako. Wewe sio Ayubu kaka, wewe sio Ayubu dada, nenda kwa wazazi.
Ukawaambia nimekosa juu yako na juu ya mbingu, munirehemu. Nguvu ya msamaha, wazazi watakusamehe bila shuruti yoyote. Hawatakupa pesa, lakini watakupa neno. Wako wapi? Tafuta neno la baraka la mzazi. Wako wapi wa dada? Wako wapi wa mama? Tafuta neno la baraka kwa wazazi wako, hata wa kiroho, hata wa kimwili, hata kwa wale uliokasirisha. Ukijua mlipambana na mama voisin, mama yule jirani ya mama yako, nenda kwake, umeshafunga ndoa, mwambie mama, kuna siku nilikuonesha kidole, rehemu mama, hata kusamehe mapema. Biblia inasema tafuteni amani na watu wote. Sio kwamba utafute amani na mapepo na mizimu. Hata mama yako ni mfumo, hata jirani ni mfumo, mlipigana naye, ni wa umri wa juu. Mwambie mama, vita niliyofanya na wewe juzi ilikuwa ujinga, unirehemu. Hata kama ni mfumo atakubariki. Ufumo wake sio yako, lakini atasema nilijua kwa wewe ni mtoto, lakini Juma ijitambua, basi nimekusamehe, kwani na wewe ameshasema. Kisha ukimlipua atalipuka. Atalipuka mara moja. Tatizo lako hujui kuomba msamaha. Hata vita nyingi kwenye ndoa ni kwa sababu mke anakosea mume wake, halafu hataki akipenda, avimbe akipenda. Unakuta mume amemaliza wiki moja hakusemeshi, ni lile kosa ulilofanya. Sasa nyumba nyingi zinakufa, ijapo maandiko nasema mwanamke mwenye mbaya asiye na hekima atabomoa nyumba. Wewe unamaliza na unaona mume wako amevimba wiki mzima. Wanaume hawana ile time ya kubeba vile vitu vikubwa. Ataamua mbaya, na atakapoamua hasara itakuwa yako. Hasara itakuwa yako, ataamua mbaya. Wewe umekasirisha mke wako, huwezi kumwambia kurehemu. Ataamua mbaya, atafunga sura mbao muda wa wiki. Unashangaa. Na hata ukimlipua hatalipuka. Wewe unakia mlipulia hapa, hapana, hapa sio kulipuana. Tunalipua adui. Wewe nenda kwake mwambie basi nishashindwa, basi samahani. Shangilia Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Ninamwomba Mungu akufungue leo. Tarehe ya leo utafunguliwa. Hili neno likufungue na uende kurudia kwa wale waliofanya makosa. Waambie munirehemu. Ulipofanya kosa, haukufanya kosa juu ya mbingu peke yake, uliwakosea watu pia. Haukukosea Mungu peke yake, ulikosea pia wazazi. Kwa hiyo usikimbie kwa Mungu na kuomba rehema, lakini maliza na Mungu pia, nenda kwa watu. Wewe unafikiri ulikosea tu Mungu peke yake? Hapana. Kwanza wengi waliokwasika ni watu. Simama kwa miguu yako. Mimi najua katika ujumbe huu amena zinakuwa ni za kukazwa, haziwezi kuwa kwa sababu zinakuwa zinaenda moja kwa moja kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo neno kama hizi tunapozifundisha unakuwa umejiandaa kujitia nguvu peke yako. Kwa sababu ukisema haleluya watu wanakuangalia. Sasa wanajua huyu sasa huyu. Sasa kila mtu anakumbuka. Kila mtu anakumbuka. Tuna wa Absalome hapa. Tuna wa Amunoni hapa. Walimpa pesa wazazi, ndio zile pesa ndio anaenda kupatia wanawake. Walimpa pesa za kwenda kumasomo, kwenda lipa masomo, ndio anazipatia malaya. So unaona dhambi za wazazi, unaona pesa za wazazi ndio zinakufanyisha dhambi. Sasa unasahau vile vitu. Nilipataka ila ana wapi? Hani blokasha ni mapepo. Unalipua hakuna pepo. Kumbe walikupa pesa wazazi na wewe ukazipeleka, ukazikunywa pombe, ukalewa. Wakalia.
Wakafika wakasema mtoto haya alipaka na ushamaliza. Ha! Mzazi akasema pesa yangu ikitoka mjasho yangu, we unaikunywia, we unanunua bangi, unavuta bangi, utaniona. Hana uwezo ya kukupiga, lakini atakupiga na laana. Hana uwezo kwa sababu unavuta bangi utamvunja kwa kimwili, lakini hata kuvunja na laana. So uko na nguvu. Weka mikono yako juu mbele za Mungu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, tarehe ya leo nimeamua katika moyo wangu nitaenda kwa wazazi wangu, wazazi wangu wa kiroho, wazazi wangu wa kimwili, na kuwaomba msamaha kwa yote niliyofanya mbele zao. Nitawaambia wanirehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ya kiburi iliyoniandama, iliyonifuatilia, jinsi napiga mikono, roho ya kiburi ya kutokushuka na ilipua kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pale uliko, hata kwenye mitandao, wewe unayenifuata, anza omba Bwana, anza omba toba, anza omba mrehema, anza omba, amua katika roho yako, nitarudi kwa wazazi, wazazi wangu wa kiroho, wazazi wangu wa kimwili, watu wangu, hata watu wote walio na umri ya wazazi wangu niliyokasirisha, wakatoa maneno, wakasema maneno, nikakataa mashauri, nikapatikana kwenye mitego ya adui. Nitaomba rehema. Yehova, Jehova, omba, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Ninakuombea rehema za Bwana, neema ya Bwana, msamaha wa Bwana, huruma za Bwana ziwe juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe ya leo, rehema za Bwana, rehema za Bwana ziwe juu yako, ziwe juu yako, ziwe juu yako leo, popote uliko, popote uliko, popote uliko, na kuombea msamaha, rehema, roho ya Bwana ikuwezeshe, roho ya Bwana ikuwezeshe kurudi kwa wazazi wako, kwa wazazi wako, ukawaombe msamaha katika jina la Yesu. Kila roho chafu, kila magonjwa yaliyokuandama kulingana na laana, na yaondoa juu yako leo, na yaondoa juu yako leo. Omba, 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 omba.
Ondoa laana Baba, ondoa laana Baba, au nom de Jésus, Baba Mungu wangu, tarudi kwa wazazi, Baba Mungu wangu, Baba vunja moyo, Baba vunja nguvu za moyo,
Yes, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kabara nguvu, Baba vunja au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Inua mikono yako juu pale uliko, nikuombee.
Merci Seigneur Jésus.
Hata walioko hapa, hata walio kwenye mitandao, popote ambako unafuata ujumbe huu, inua mikono yako juu. Kuna magonjwa yamefuatana na laana juu ya maisha yako, naenda kuiondoa. Utakachokifanya ili muujiza huu udumu kwako, unaenda kwa wazazi wako, nenda kwa wazazi wa kiroho, nenda. Sio kwamba utaendelea nao, utamaliza nao na inaisha tu, utamaliza nao tu rehema. Na kuna wengine utaenda hata mikono wazi, na kuna wengine utaenda na kitu.
Amen.
Unaenda na kitu tu, unaenda na shasia ya chumvi kwa voisin, unasema mama, nilipambanaka na wewe, rehemu, biashara yangu imekauka. Wakaongea akasema mikono yako ili ilaaniwe, akalaani mikono yako, kazi za mikono yako, akasema ukauke, na angalia umekauka, kwa sababu maneno yao yalitoka. Wazazi wakaanza kuongea, utaonaka, na kweli umeona, umeona. Weka mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Mungu aliye hai, nasimama kwa niaba ya hawa wote wanaonifuatilia mbali na karibu duniani, kwenye mitandao mbalimbali, kwenye Rebe TV, kwenye Consolation TV, kwenye MERVN TV, wanaofuata ujumbe huu popote waliko, Magonjwa ya laana, magonjwa ya uasi yaliyowapata, laana kwenye biashara, laana kwenye mipango, laana kwenye maisha, magonjwa yaliyowafuatilia, yaliyowaandama, kila kipigo chochote kilichowaandama na kiondoa juu yao, na kiondoa juu yao kwa jina la Yesu. Magonjwa yoyote, kila pigo lolote, kila pigo lolote lililokufuatilia, lililokutafuna, lililokupiga, na liondoa juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama ni ugonjwa kuachilie leo, kama ni laana yoyote kuachilie leo,
Amen. Amen.
kila neno lililokufungia njia likuachilie leo, neno lililotoka kwa vinywa vya wale walio na umri kama mama yako na baba, lililokufungia mlango naliondoa katika jina la Yesu.
Napokea.
Ninaliondoa juu yako, naliondoa mbele yako. Lililoinuka kwenye kazi naliondoa, lililoinuka kwenye ndoa, lililoinuka kwenye uzao, wakati walienwana kwamba na watoto wako watashindikana kama ulivyoshindikana, naliondoa kwa jina la Yesu. Maneno waliotajwa watoto wako kabla hawajazaliwa na yaondoa kwa jina la Yesu, na yaondoa kwa jina la Yesu, na yalipua kwa jina la Yesu. Nasimama kwa upako wa Roho Mtakatifu nikiondoa magonjwa kuanzia sasa. Laana ya wazazi kuondokee,
Amen.
laana ya wazazi kuondokee, laana ya wanadamu majirani walioweka juu yako ikuondokee, laana za watu walio na umri wa baba yako uliokutana nao kimwili ikuondokee katika jina la Yesu, ikuondokee.
Amen. Amen. Amen.
Kila uasi uliofanya laana ikatokea na uondoa juu yako. Kila kivuli kinachotembea na wewe kwa jina la Yesu aliye hai kikuachilie. Uwe mzima katika jina la Yesu. Popote uliko uwe mzima kwa jina la Yesu. Na kuombea kuanzia leo upate ushuhuda. Pokea ushuhuda, pokea neema, pokea uzima, pokea uhai, pokea uhai. Mahali vitu vilikufa, mahali vitu vilikufa vifufuke. Pokea ufufuko, pokea uzima mwanangu, pokea neema, pokea baraka ya Mungu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Nyota yako irudie, nyota yako irudie juu ya maisha yako. Njia ionekane mbele yako, mlango onekane mbele yako katika jina la Yesu. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi, shangilia Bwana. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Chukua sadaka yako.